Si gari mzuri.
Hakuna kenye Kolo ambiangi Jennifer kuhusu Chinedu. Nasikia?
Guys,
Huyo bwana yake atachukua gari, trust me, nimeona vitu zimegeuka.
Una
Hii mpya.
wait a minute.
Hiyo gari aliambiwa ende kwao. Kwao nyumbani. Hiyo gari ni ya Kolenya alikuwa anaendesha akiwa huku.
Kwa hivyo ni KKAY.
Si Chinedu ameamua kunitusi kwa hiyo akiniita kinyonge. Eh?
Eh.
Ajui mimi najua vitu mingi kumuhusu yenye mimi sasa hivi mali safi nikikwambia Chinedu atakuwa like atafeel ashamed of hata kuingia kwa hiyo live yake.
Guys, kwa hivyo huu wanaume alikuwa na discuss wewe na Chinedu. So, umejua uji ya Chinedu wote.
Hapana, siendi hapo. Si hakuna kitu naongea hapo.
Guys, bwana ndio shida. Hapa na
Ndio maana nilikwambia jana, istendi ya Chinedu kuja nitusi Corona anamdanganya, alafu anakuja kuniharibia jina yangu. Ati mimi nimefanya, nimesema, nimesema.
Unajua, wacha niwaambie, sio kwa ubaya. Wacha niwaambie, by the way, hii kitu kwa nini imeniuma leo?
Kolo nani Chinedu aende akae chini na bwana yake waongee mambo zao.
Guys, wacheni kucheza magemu magemu, wacha niwaambie kitu imeniuma leo. Mi nikauliza kwa nini Kolo tukitext nikikwambia unisupportingi. Sasa mi hapa sasa ndio nimeanza kushikanisha by the way nimekuwa sasa imekuwa separate. Sasa mimi nimetumikwa bwana ija.
Lakini wacha nikwambie Jennifer, huu bwana anaitwaje?
Mimi naongojea lion kumbe ule anamkataza.
Bwana
Nimeona mpaka message. Ah, hii nishajua sasa.
Hapana. Kolo alikuwa niko na hiyo screenshot nilitumiwa.
Ha?
Kolo alikuwa anakataza Chinedu aache kuongea kupea watu attention kuongelea hizo maneno. Juu anajua the moment wanaongea mi the moment wananichuna chuna.
Oh, so Kolo know very well.
So alikuwa anamwambia asiongee hizo maneno mpaka niko na hiyo skill hata Chinedu mwenyewe muulize kama anaona profile ya bwanake.
So Kolo alijua very well kuna issue utakuja kusema.
Haonangi profile. Wewe huyo Chinedu ashinda akisema my money, my money, my money. Muulize kama anaonanga profile ya bwanake. Bwanake hata hajamsave.
Woo!
Mimi niliambia Chinedu asinichuna chune jana. Akaanza kuniambia oh wewe kinyongi sijui you are nothing sijui nini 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 nini.
Chinedu mimi
So umejua Chinedu aliniambia, wait. Chinedu aliniambia jana ati wewe ndio ulienda ku approach bwana yake.
Nika approach nimekwambia mahali sasa niko na namba yako kutoka 30th of August.
Chinedu told me yesterday akinitusi ati wewe ulienda ukaanza ku approach bwana yake kwa
ati wacha nikuulize, sio kwa ubaya. Kwa nini Kolo amesema? No, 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 man, fuck ya
Mimi nika approach
inbox.
nonsense.
bwanake. Hata watu walikuwa wanakaa kwa live yangu wanajua mimi
Eh.
Wacha nikwambie kitu imeniuma.
sijawahi and he was my friend. Hakuna bwana Chinedu mimi alinikatia, hajawahi nikatia.
Kitu imekuwa najua kabisa Kora amekatia Chinedu, hiyo nayo 100% sure. But sasa nikamuuliza kwani ukatie huyu kama akuitishi pesa ati mimi ula nitishangi do. Nikamwambia Chinedu hata yako na kazi.
Nani atisido?
Akaniambia Chinedu afungui business. So sasa hapa ndio nikashika ai.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Zangu picha. In fact nataka ku keep off you because hakuna vile utafungua friji yangu na unianike TikTok. Sahi unaelekea kupiga ngodha zangu picha. In fact na kucut off kuanzia kesho, sitaki kimbelembele. Juu naona kama unaenda kutoboa siri hapa mbele. Hata uko sawa hujapiga hata toto. Ushaona friji iko na yogurt mbili.
Ah, nimeuliza tu. Lakini wewe si boxeni huu unavaanga, si hata juzi ulitoa suruali kwa TikTok hapo siku ile katika matako ulikuwa umevaa box ya blue.
Anazitoboa polepole.
Hiyo nguo ya Faith Peters ilikuwa tu na looks. Nyakwara lile ukaa hivyo nikasikia nguo imeraruka.
Ai,
Kuja kuja msichana wa kazi.
Na by the way, unajua imesemekana urudishe kitenge.
Kwani ni alinishonea pesa yake?
nani alikuchonea?
Alafu nimesikia watu wana complain sana unachukua mabwana za watu. Si utupatie tactics mtoto wetu.
Amesema hata acha kutrend FYP huyu bwana za watu.
Jennifer, nasikia wewe unachukua bwana za watu sana.
Wacha nikwambie kitu ya kwanza Nyakwara.
No, wamesema wewe ndio ulimconnect, wewe Nyakwar.
Wacha nikwambie TikTok haina bwana ya mtu Nyakwara.
Wewe ndio ulimconnect. No, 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 Jennifer si wewe. Wamesema Nyakwar ndio anakuconnect.
Acha kana hilo nikwambie. TikTok haina hakuna bwana wa mtu, hakuna bwana ameandikwa hapa TikTok wewe ni bwana wenyewe.
Ya, lakini wewe huna shida. Wamesema huyu Nyakwar ndio anaconnect. Nyakwar hiyo ndio venye nimesikia.
Na Nyakwara, wacha nikwambie kitu ya pili. Tuongee sasa sense like women in the house.
Wenye wako na mabwana, tuweke tu mabwana tu hata kama hatuna. Nyakwar. Nyakwar, acha nikuulize.
No, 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 no. No, no, Jenny, Jenny, Jenny.
Nyakwar, maisha yako mahali iko saa hii, uko na watoto wawili. Wako shule. Pravina ako shule. Kuna Aposh anaenda form 1. Nyakwar, mwanaume amekuja hapa, umemchekesha, umemfurahisha. Si ati ni kimapenzi. Ameenda siku ya kwanza, siku ya pili amekuja amekuspoil. Wewe kama bibi yake, na mimi sijui kama kupiga magoti si kumaanisha umeolewa. Kupigisha magoti kwa ground proof si kumaanisha umeolewa. Sawa, take it home, take it to the bank. Aya, ufai kuja kunipigia masimu mimi. Ufai.
Jenny, ukiona bwana za wenyewe warudishe home.
Endo ukae chini na bwana wako muulize Jennifer nani kwako. Na Jennifer ni nini mnaulizana? Na kuja kama kuna bwana kwa TikTok na utaki bwana wako apeane coins, mfunge na kamba.
Wewe rudisha bwana za wenyewe home. Nyakwara aliongea kama
Funga yeye na kamba kama utaki apeane coins. Na kama anakuja kwako akupea lion kitring, mimi anakuja nipea lion. Mimi sina makosa yote hapo. Nili receive and I said thank you. Actually sikuwa peke yangu hiyo siku, ulikuwa hapa wewe ni witness.
No, no, no. Nani? Jenny, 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 Jenny.
Na tulikuwa na Malisavi alikuwa hapa. So mimi makosa yangu ni gani hapo kureceive lion?
Jenny, Jenny, Jenny. Kwani best yangu tuache tutege Jamie.
Mimi nimeuliza makosa yangu ni gani?
Najua, acha hapo. You know that liliongea na wewe jana. Just leave it. Usiongelee.
Na mimi inadepend when you come to my life.
Mambo Nyakwar, mambo Jennifer.
Mwiti aliwaambia leo, Jennifer ukienda kwa live yake hata unaweza rusha lion kama 10. According to wenye uanga na uliza kina Dani Kuchi. Dani Kuchi anakuja ananiambia hapa Jennifer, roaming grrr. Uliza bwana anapenda Phoenix. Roaming grrr. Onge, ongr. Ah, nimeimbia nani hapo? Mdomo na sauti yangu mbaya.
Anti umeenda. Anti tumerejea.
Na huo bwana yako before kuja nirushia na tatu, ajui ako na bibi TikTok.
Ai, una address ama nini?
Nimeuliza, we are talking, tunaongea, hakuna mtu nimemention.
Okay. Okay.
Nimesikia, nimenyongesha, nimechukua, nimefanya kwa TikTok kila kona.
Ai, umenyongesha tena.
Sasa wacha sasa nikamilishe methali.
Hautakamilisha hizi methali kama watu wako hapa juu. Hebu sukisha tupige stori zetu, mimi ndo najua kukusukisha.
We, mimi siwezi shuka kwa Jenny. We niache.
Sukisha kina Kanairo chini, tupige stori yetu.
Nyakwar. Na niwe tunaongea na wewe Nyakwar na viewers.
Kanairo
Nyakwar.
atanichamba, Kanairo atarudi kunigeuka.
Before huyo mtu akuja nirushia lion.
Mimi siwezi shuka kwa Jenny.
Hakuwa anakujua wewe akuja kupea, hakuwa anakujua wewe ndo akuja kupea wewe, alikuja kwangu mimi kunirushia.
Ai, mimi
Wewe si tulikuwa kwa box moja na wewe na Malisavi. Mbona kurushia lion Malisavi moja, wewe moja na mimi moja? Zote zilikuja kwangu. Which mistake did I offense?
Hata hiyo swali ndo nauliza, mbona zinakuja tu kwako?
waka
Mbona Lions za mabwana wenyewe inakuja tu
Nyakwara amekubetray.
waka waka ina
kwako?
Aki Nyakwara naona
Hata mimi nimejiuliza hiyo swali. Mbona mimi sipewi? Mbona Lion inakukujia tu wewe?
Unajua kuna watu hawajawahi ona hiyo video hizo ma lions.
waka waka imewaka.
Hebu niwaonyeshe leo.
Ni nani alikutumia live?
Kumbe Kanairo uko out of topic.
Wewe nyamaza tu.
Lakini Nyakwar, unaona your statement was really good. Vile ulisema wewe ni mtu mzima, wewe you're not responsible kuambia mtu kitu.
We, we.
You choose your stand. Mimi nasemanga mimi ni kipofu.
Wacha nijifanye bubu hapa.
Mimi ni kipofu.
Ni nani alikurushia live?
Mimi kitu nitaangalia the other side to be fair. Hakuna venye mtu anaweza kuweka in the spot. They are both your friends. So huwezi beba kutoka side moja uende side nyingine. Wewe simama tu observe. Na pia mimi nauliza hiyo swali, mbona ni Jenny anatumiwa?
We, Besti, Besti. Jenny, Jenny.
Ilikuwa game Skonya, ilikuwa game.
Nani alikurushia live?
Aka ilikuwa game sasa game ni sawa, kula zote.
And then ngoja nikwambie. And then kama ilikuwa game, watu wakatoka hapo wakaenda wakaambia wakaenda kwa live ya bibi. Oh, bwana wako amepea Jennifer Lion, bwana wako amepea Jennifer Lion, bwana wako amepea Jennifer Lion.
Sasa ilikuwa nani Jenny?
So tukakaa kidogo, huyo bibi yake akapigia Nyakwar simu. Nyakwar akamwambia kuna kitu anajua kama hiyo. Mimi akanipigia simu nikamlenga. Amesema siku hakunipigia simu, niko na screenshot.
Anashikilia bro.
Nilichukua screenshot nikatumia bwanake. Nikamwambia bwana, ambia bibi yako acha kunitafuta. Mimi hujanioa na hujanieka.
Jenny, pia kuna vitu zingine pia wewe hufai kujibu. Hata ungeambia huyo bwana, wewe ulipewa simba, ungekula tu simba na unyamaze.
Skonya.
Next time tena upewe zingine, kula zote jamani.
Na by the way, wait, I am not wait, hebu niwaambie, naweza kuwa malaya, naweza kuwa niko wenye niko, naweza kuwa you useless motherfucker bitch, whatever you call me names on TikTok, but wait, bado pesa zinakuja kwangu, na hata sahii nikitaka kuzikula chili nani nyakwa nitakula mimi, nikifungulia mfuko nikule nitakula.
We, Skonya.
Hmm?
Ni nani huyo?
Ah, jamani, mimi nikuje hapa nimerekodiwa.
Hakuna mtu ako kwa hii TikTok ati kama umeoa ama umeolewa and you feel like you are nini una hapana, sinaitwa kinyongi kila kona, kinyongi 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 kinyongi.
Ziko enda TikTok trends zimejaa huko video. Jennifer, imetosha. Imetosha, ulishakula lion, ni ukweli?
Hebu mlete huyu mwanaume hapa muulize kama
Hapana.
No, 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 no.
amewahi kula kuma yangu.
Jennifer haki hapo.
Hakuna Jennifer, imetosha. Imetosha. Wakuite kinyongi, wewe ndio unajua, na kama unanyongesha kuma yako ni mzuri ililipa.
Jennifer wamesema umenyonga.
Shida ni gani?
Ai.
Si unyamaze.
Na in fact nilipewa, goja, nilipewa 102K coins one day.
Huyu naye ndio anakusupport.
Wewe nyamaza sasa, tuambie kitu kingine.
Yeah. Sawa, kujinyonga jinyonge, ama mfunge kamba, ama muende kwa wachawi kwenye
Ati Chinedu ajinyonge. Ai, bwana Chinedu.
Kanairo inafaa usome kirohoroho. You're not supposed to shout.
mtu amejileta, sijamfungua zip, sijamfungua bonnet ya kurusha lion, sijui akaunti yake iko na pesa ngapi.
Jeni umeenda kufanya nini? Oi.
Before rusha kwanza, ya pili, ya tatu. Ni nini unaniambia? Unakuja mimi kuniaddress ukiniita kinyongi?
So unataka kusema ati umekula 102 coins.
Na bado birthday atakuja na ana bado birthday yangu anakuja na sudu.
Na bibi na bibi hajai kula 102 coins.
Na bado birthday anakuja na sudu.
Ai.
Hata ana creating hadi pseudo na jina yako na hatujui.
Yeah. Na inakaa hapa kwa live yangu 24/7 hii account.
Hiyo sio ni bora.
Do you know ana create pseudo na anaweka picha ya Jennifer na anakaa nayo
Hiyo sio ya Jennifer.
Mnajipaka mkorogo, mnaacha manako, mnapaka mkorogo hapa peke yake, mnafikiria wanaume wenu hawaoni sura zenu.
kwa Jenny. Comment section, do you know create pseudo na
Hiyo sio ya Jennifer nimeona.
Mkiamua kujipaka mkorogo kwa TikTok, make sure umejipaka mkorogo mpaka kwa mgongo.
akaweka picha ya Jenny akakaa nayo life ya Jenny nayo. Wanaume.
Tafuta mtu mwenye atakupaka mkorogo mpaka kwa mgongo.
Hiyo sio ya Jennifer nimeona.
Ameweka picha ya Jennifer na hiyo pseudo na iko kwa Jenny, lakini wanaume.
Na mimi ache nikuambie, saa hii leo I support Diana Rose. Kila mwanamke kwa TikTok ananitumia pesa nipe kijana na kula. Tuweke hiyo home.
Ai, huyu Diana Rose nini tena?
Kila wewe nyawe nyamazisha.
Vile ulikula pesa ya chicha.
Yeah, nilikula juu nilikuwa najua nakula kwa nini, aenda akafanye kazi. Let him go and work.
Au mpe kinembe?
Yaani kazi yake ni kushinda kwa inbox ya wenyewe akiomba rent. Let him go and work. Alizaa, alioa na amezaa, ale familia yake. Alikuwa alelewa na wamama kwa TikTok. That way pesa ya Pretty Woman ilikufika na nikakula. Today I is it what? Leo inaitwa kwa nini? Leo ni kufunguka roho, nilikula 30,000. Haya, kitu ya pili. Mwana wa mtu akuja nitumia pesa kwa M-Pesa. I'm answerable to nobody kwa TikTok. Mbona kuja kunipea coins na ni muentertain hapa? Na I feel like okay, he is being entertained. Anasikia mimi I am more than his wife. Why not? Baby, why not? Come over.
Iwe hii kizungu yako nusu na bila matako ni yenyewe inanyang'anya watu mabwana.
Sisi wa Meru we don't give a fuck. Wewe kuja na nitakupeleka Meru, hata nikueleka kuficha huko kichaka wa kule Mera huko.
Ati ashau graduate.
Sijanyang'anya mtu bwana, by the way. I am just I am a short boy.
Ati mtu anakwambia hapa eti wewe ni malaya mwenye amegraduate.
Na ajivichi. Ajivichi.
But Jennifer tuende nalo. Mnaweka Jennifer kwa shida.
Niambie Chiri, Chiri na yameniingia kwa kichwa mkunduzi. Niambie Nyakwar. Huwezi penda kuwa na mansionette?
Tulimrushia mayai kwa maji. Sasa atakosaje kukukujia kwa kichwa?
Wewe huwezi penda kuona ukiwa Kayole ukienda kuishi nyumba yako ama hakuna mtu apendi better life.
Nasikia tulimrushia chini mayai.
Wanaume wangapi wanaziwa na mabwana za wenyewe kwa klabu?
Hey, nimechoka na Kayole Kayole Kayole. Wengi.
So mimi ndio nimeua nani?
Uende ukipata bwana wako kwa mist, hata ukipata ule kapteni wako ama anaitangwa nini na Cindy, anaitangwa juu mzee. Unaambianga umeolewa na nini?
Mzee mgani?
Na mechanic. Ukipata ule mechanic wako ako na malaya, hautaenda kupiga huo malaya. Utakalisha bwanako chini. Umuulize ni nini hiyo imefanya utoe kwa boma uende ukatafute malaya pale Kayole. Utakuja kunipigia masimu. Mimi ati mimi nishikange simu ati waza ati saa nishike simu.
Nasikia Malisafi ako na chai anatuita.
Ati
Hebu tu join Malisafi dakika moja.
hebu ngoja, ati saa mimi nikange chini hivyo nyakwa ati nichukue simu. Ati nimeona ati akaunti yako ati kwa simu ya bwanako, akaunti inajiita Jennifer kwa simu ya bwanangu. Unataka nikujibu nini? So kama umeona siulize bwanako inafanya nini kwa simu yake? Au ambaye anza na that question.
Hebu ni join Malisafi alafu nifuate dakika moja. Acha anti ashuke. Anti kidogo, acha nisikie huyu ulimi mzito anasema nini. Jennifer dakika moja, drop huyu tumchukue tusikie anasema, na akikuja vibaya ataona pia yeye.
Mimi msiniletee mambo za mabwana zenu.
Siwezi cost Malisafi, hawezi kuja ukiwa na Kanairo hapo.
Ai, mi nakaa kwa Jeni leo.
Haiwezi. Jennifer hawezi.
Shukisha mkundu.
Wacha tumchukue.
Shukisha mkundu wako.
Anti unacheka? Ndio huyo. Anti wewe ni wazimu. Anti si unapenda vita.
At least nyinyi mko na maduka ya machanga. Chinedu amewachwa anatuletea mazira huku TikTok. Azira ni ya nini Chinedu anatuletea? Kwani sisi tulimwambia wanaume alikuja Kenya hapa akampikia maji maji, hata kwa hiyo ungevumilia kitu cha wanaume alikuwa anapikia. Chinedu alikuwa anapikia huyu wanaume. Hata wewe ungevumilia. Weja kwa runa vile Chinedu mapiko Chinedu alikuwa anapikia huyu wanaume, michele alimpikia akaweka maji full kwa sufuria.
Na Jennifer kwa anapika.
Yeah?
Na Jennifer.
Wacha nikwambie, Jennifer ona vile amekaa. Mtu atafikiri ni mrembo. Jennifer ni mrembo by the way, matako ndio hakupewa. Jennifer hakuna mrembo.
Siku hizi nimemea matako.
Ah, ati?
Siku hizi nimemea.
By the way, Jennifer kama ungekuwa mkorogo ilikuwa karibu karibu na kuma, sasa ungekuwa mrembo.
Na ndio hii nakwambia siku hizi wamama pia wapake mikorogo, wache kuja kupata mabwana zao kwa airport wako na manakos wanarudi wakiwa 50-50.
Mabwana wana complain.
Na anatuletea hasira ya nini? Anatuletea hasira ya nini? Nilienda kwa live yake ananiletea hasira mingi, nikamwambia Chinedu. Alikuja hapa kudanganya ati amenunua nyumba. Nyumba gani alinunua? Yule wanaume anatoa pesa ya nyumba wapi?
Nitaona.
Hata nasikia alitongoza paka Kawira.
Yeah, one moment. And I think I'm being very upset with.
Huyo niko mimi.
Unasema ati mali safi na
Umesikia bwana Chinedu karibu adinye Jennifer.
Tadinya ache mtu ako na miguu mirefu,
Kwa si. Kwani nataka kusema mguu mrefu hawana kuma?
hata wakiwa nayo but ni warefu.
Huyu amekuwa akinitusi the whole of the night by the way. Nani Geoffrey, kuna bwanako nimemdinya. Geoffrey. Kuna bwanako mwenye umetoa Kenya umeweka Germany nimemdinya. Na ukiniangalia hivi unaamika kana ka kuambatana hizo chokora zenye wangu unapitana nazo isipokuwa Steve Nice ndo alikuwa na kile alikataa kutomba mkundu. Do I look like?
By the Geoffrey, Kibeta alikunyima mkundu.
Kiasi gani?
Ndo nakuuliza, ukiniangalia hivi mimi nakaa kufuatana hizo chokora zenye unatoanga Kenya unazipeleka Europe zinakataa kutombora mikundu.
Kiasi gani? Kiasi gani? Uko na klasi gani my dear?
Sasa wewe umeshinda ukiniaddress usiku mzima, nimekufanyia nini mimi?
Kiasi gani? Kunyang'anya mwanaume mtu kwenda kumtext inbox.
Nimekuuliza nimekufanyia nini usiku mzima?
Wewe uko na evidence Jennifer ndiye alimtext?
Si niko nayo. Jennifer ndiye alianza
Na si uweke kwa green screen, weka kwa green screen. Wekeni kwa green screen.
Unajua Nyakwari unatembea na mwizi.
Hebu ngoja, ni mimi nimeleta hii meeting, Geoffrey nyamaza.
Weka kwa green screen, weka kwa green screen.
Wait, ni mimi nimeleta hii meeting.
Si nilitumiwa. Jennifer ndiye ameanza.
Si weka kwa green screen basi, weka kwa green screen.
Yes.
Sasa niweka.
Jennifer, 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 Jennifer nikuulize, Jennifer nikuulize.
Na usisahau mimi niko na text from the start. Let me tell you when was it. Wacha nikwambie when was
Jennifer nikuulize.
Nani, wacha nikuambie kitu nimemtibu huyu msichana. Ni ile sijachukua screenshot but niko nazo.
Ni mimi nimeleta hii meeting, we, hebu mtanyamaza cause mimi am the chair of the meeting.
Zimetumwa.
Jennifer kurudi hapo uniambie.
Mimi ukiniona kabisa na tusi kabisa.
Mimi nimeleta hii meeting, tulia Geoffrey.
Na kwani ukitembea na mchawi utaitwa mchawi. Hiyo message vile nimeona.
it was.
Wala hivi Jennifer ndiye ulianza.
Nani Mali Safi, Mali Safi nani Kolo, huyo
Eh. Ah.
Jeffrey tulia.
bwanake alikuja kwangu 30th of August tukiwa Kisumu.
Eh.
Alifanya nini?
That is when nilipatanga mimi namba yake.
Wait. Ah, Jennifer, wait, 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 Jennifer.
30th of
Hebu answer for a start, pull up.
Nimekuambia na Nicolo alikuwa anakujanga kwangu kwa live.
Yeah, nilikuwa namuona, eh.
Lakini namba yake nilipatanga mwezi August 30th. Tulikuwa Kisumu na Nyakwara. Yeah, that is when nilipata namba yake. So kama kuna screenshot za kutoka 30th mpaka nimekwambia, ona, nimekwambia Geoffrey, kama kuna screenshot za kutoka 30th mpaka jana, put it on the screen.
Na what ulikuwa unaongea nini? Hiyo other walisapatana na Chinedu. Haya, Jennifer, niko na a simple question. Wakati bwana Chinedu alikuwa Kenya, ulimtomba?
Mimi sijawahi ona Bwana Chinedu akiwa Kenya.
Hamjai kutana?
Sijawahi meet Bwana Chinedu mimi.
Bado watu wanakuharibia jina ya nini? Wanasema ulitomba bwana Chinedu. After Chinedu
Sijawahi, Mungu moja. Hata yeye mwenyewe anaweza jitokeza aseme.
Atamtombesa wewe, but we hujui story ya inbox, sio kutombesa.
Nini?
Story ni mingi.
Hata wacha nikwambie
Si tuambie story
Toa
kitu moja mali
mingi hivyo.
evidence Madama.
safi.
Madama, hebu toa evidence ya Jennifer ndiye alianza.
Unajua mali safi, wacha nikwambie
Tuone.
Ah.
watu wameanza ku come up na story, different stories, different stories. Mwenye ako na story mzuri aende kwa Boscan, aende kwa Geoffrey, aende kwa Mali Safi, apeane evidence.
So, okay, Jennifer, did bwana ya Chinedu alikutongoza au mlikuwa marafiki?
But kwani inbox mwana wa mtu?
Sijawahi tongozana na yeye. Story ilikujanga zile Lion alinipea tukiwa na wewe na Nyakwara.
But me, I told you that day, hii story, wacha nifunguke. I want to tell Chinedu, chunga bwana yako, ulikuwa na issue na bwana yako wakati mmoja, wacha nikwambie, wakati mmoja, wakati nani alikuwa na Geoffrey, nyamaza.
Chinedu amemchunga mali safi, ni wanawake wanamtafuta inbox.
Umeona wakati bwana Chinedu alikuja kukutumia Lion, walikuwa na issue na Chinedu. Chinedu was demanding a lot from him mpaka wakakuwa na issues. So ile kukuja kukutumia Lion nilikuwa hasira, ufanye nini? That was the kitu ilikuwa uliza nchini kwa wanasema uongo. Mpaka mimi nilikuja nikasema Chinedu keso yake, nikasema Chinedu alikuwa na issue na bwana yake. Lakini je, nataka kuambia wasichana wa Kenya, ukipata vibabu please usitu demand too much. Au vibabu pia wanatafuta pesa, si watu wako nao too much.
Wewe mali safi, wacha nikuambia hapo kwenye unasema kwa Lion. Huyu aliteka attention ali kwenda kujifanya yeye atakangi, hakuna demu atakangi. Ndiye ajifanya mzuri. Unajua ule mtu anajifanya atakangi ndio upewa, si unajuanga?
Lakini
Kumwonyesha yeye na kila si nimeona hizo text.
Geoffrey,
Geoffrey ako na
Mali safi
kuulize.
text, ulete hizo text.
aeke kwa green screen one by one.
Na Jennifer lete yake ushangae leo.
Weke screenshot za bwanake one by one, one by one. Weka. Mimi nikuweke one by one mpaka Chinedu akiambia bwanake asiwahi kuja kwa live yangu, ananitumia recording ya Chinedu akiniambia.
So wait, wait, Jennifer ngoja. Inamaanisha Chinedu alikuwa anatest bwana yake na bwana yake anamforwardia.
After nilipewa Lion, alienda kutext bwana yake akimwambia siwahi muona kwa huyo mwanamke.
So wewe ulipata hizi message aje?
Hata mimi sijawahi mpromote mpaka kununua wigi na maviatu.
Jennifer, wewe ulipata hizi message aje?
Mimi ni bwana yake aliniambia.
Bwana ndiye analeta maneno.
Guy, which kind of man is that?
Tena sasa mimi nimetumiwa vitu zingine jamani, tena mambo ndo haya.
Wait, wait, hebu ngojeni kidogo. So inamaanisha bwana Chinedu alikuwa na chat na wewe na Chinedu.
Kwanza ilikuwa recording akimwambia siwahi muona kwa live yangu.
So wait, Jennifer ngoja.
Akimwambia hiyo recording ni mrefu, akimwambia mpaka
Huyu
Basi
ananitumia malaya ni
mwanaume ni kigonganishi.
safi, wacha nikwambie sasa hapa nimeshikanisha, hata kama sienda kwa message.
mimi. Ngoja.
Hizi message hata sio huyo Chinedu amenitumia. Basi huyu bwana wa Chinedu ndiko kigonganishi, trust me.
Kabisa Geoffrey.
Yeah.
Sasa ndio unakuja kwa point.
Naye ndiye aki wala nimeona.
So umejua wait Geoffrey,
Yes.
Kwanza nikwambie mali safi, ni vile mimi sikutaka kuongea hizi
bwana Chinedu alikuwa anataka kumaya Jennifer.
Na
vitu.
Ngoja
nimemuuliza hebu
Nilitaka muongee muongee mniharibie
nikwambie.
nionyeshe kutoka huku juu.
jina.
Wait. Geoffrey, inamaanisha bwana Chinedu alikuwa anataka kumaya Jennifer akiharibia Chinedu jina. Si ndio?
Sasa hapa ni ndio vitu wacha wamalizie, nimeanza kuona dalili. Dalili kumbe mimi nadanganywa hivi.
So wacha nikwambie wanaume gani?
Jennifer anajaribu kukwambia mali safi, chocho wewe usikii Jennifer. Chochote Chinedu anaambia bwana, bwana anaforwardia Jennifer yote hadi voice records.
But that is wrong. Inamaanisha this guy hapendi Chinedu, lakini kama wewe, hata kama wewe wanaume, vile Chinedu alipikia ule wanaume mchele atarudi.
Sisi tujui.
Mchele ameweka maji juu.
Wacha nikwambie mali safi vile kulienda. Venye nilipeangwa hizo malion, mambo ilikuja ikakuwa worse.
Mpaka Chinedu akanipigia mpaka simu sikushika.
But me, I told you guys hao watu walikuwa na issue, hamkusikia. Guys, je, inawaletea unasemaga mimi sikusikii. Sasa mnasemaga mimi ni mbaya, si nini, sijui niko na wivu. I don't, nilimwambia kitu hao watu walikuwa na issue.
Na jina yangu imeharibiwa mali safi hapa imekuwa tarnish nikiitwa kinyongi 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 na Chinedu mwenyewe tu. Mpaka anasema huyu kinyongi huyo kinyongi. Chinedu hebu muulize, yeye amebaiwa madiro na bwanake, mimi sasa nani mimi niko na madiro, niko na diro kwa nyumba ama niko na
Nimestuka.
Wait, wait, ngoja.
sex.
Shh, ngoja. Ati bwana Chine alimnunulia Chinedu dildo.
Of course. Hiyo hata nimeona mpaka.
Wait, Geoffrey umejua hiyo story?
Si nimeona kila kitu akimuitisha.
Kwa hivyo Chinedu anajibaka.
Akimunyonga si unajua.
Si aliniambia mimi ndo kinyongi. Si alikuwa ananiambia mimi ndo kinyongi. Si alikuwa ananiita kinyongi, mimi nameenda kinyongi TikTok mzima mpaka kila mtu anaenda kunisearch inakuja Jennifer kinyongi.
Na yeye alinunuliwa dildo.
Yes, mimi hapa nimejiondoa. Wacha niende delete ile video.
Ati mimi akijofrey ati mimi kama nimejiondoa.
Ando delete hiyo kitu umetuweka, nilikuwa nimekwambia nakuja kukuambia ukweli.
Delete hizo video wewe.
Mpaka mnatutusi na nyakwara.
Mimi nimeambiwa nianze ku
Jennifer amejuaje nani Chinedu amebaiwa dildo na bwana yake? Huyo bwana ndiye anagonganisha Chinedu.
Kwa hivyo Chinedu alikuwa anajibaka.
But lazima mnanyi mnionyeshe video alafu nione kama ni ukweli ama ni uongo.
Wait, I think huu wanaume alinunulia.
Fanya hivi Geoffrey, si niko na kila kitu kwa simu yangu, nimekwambia from 30th of August mpaka jana.
But mimi nimeonyeshwa
So
Wacha nikwambie mali
ya
let me ask you,
safi.
3 months.
Ati?
Jennifer, what is the reason why this one, wait, Geoffrey.
Mimi nimeonyeshwa bunso bunso, hata sijaonyeshwa kuanzia juu.
Geoffrey, umejua mimi ni mkubwa yako.
Ati? Ati?
Umesahau mimi ni president. Nikiongea unanyamaza. Geoffrey. Unakumbuka nikikuwa point nini prime minister? So nikikumbuka nikiongea ninyamaze. Mimi mkubwa yako hapa. So nakuuliza Jennifer, what is the reason why
Hiyo kwanza hiyo gari anakaa akiniadressia akiniadress akiniita kinyongi, mwambie atoe logbook ya hiyo gari alafu tuamini. Mwambie nitoe logbook ya gari yangu, atoe logbook ya hiyo gari ananiadressia.
ni alone?
Si gari mzuri.
Hakuna kenye Kolo ambiangi Jennifer kuhusu Chinedu. Nasikia?
Guys,
Huyo bwana yake atachukua gari, trust me, nimeona vitu zimegeuka.
Uno.
Ni mpya.
wait a minute.
Hiyo gari aliambiwa ende kwao. Kwao nyumbani. Hiyo gari ni ya Kolenya alikuwa anaendeshanga akiwa huku.
Kwa hivyo ni KKAY.
Si Chinedu ameamua kunitusi kwa hiyo akiniita kinyongi. Eh? Ajui mimi najua vitu mingi kumuhusu yenye mimi sasa hivi mali safi nikikwambia Chinedu atakuwa like atafeel ashamed of hata kuingia kwa hiyo live yake.
Guys, kwa hivyo huu wanaume alikuwa na discuss wewe na Chinedu. So, umejua uji ya Chinedu wote.
Hapana, siendi hapo. Si hakuna kitu naongea hapo.
Guys, bwana ndio shida. Hapa na
Ndio maana nilikwambia jana, istendi ya Chinedu kuja nitusi Corona anamdanganya, alafu anakuja kuniharibia jina yangu. Ati mimi nimefanya, nimesema, nimesema.
Unajua, wacha niwaambie, sio kwa ubaya. Wacha niwaambie, by the way, hii kitu kwa nini imeniuma leo?
Kolo nani Chinedu aende akae chini na bwana yake waongee mambo zao.
Guys, wacheni kucheza magemu magemu, wacha niwaambie kitu imeniuma leo. Mi nikauliza kwa nini Kolo tukitext nikikwambia unisupportingi unisupportingi. Sasa mi hapa sasa ndio nimeanza kushikanisha by the way nimekuwa separate. Sasa mi nimetumikwa bwana ije.
Lakini wacha nikwambie Jennifer, huu bwana wamegonganisha na bwana.
Mimi naongojea Lion kumbe anamkataza. Nimeona mpaka message. Ah, hii nishajua sasa.
Hapana. Kolo alikuwa niko na hiyo screenshot nilitumiwa.
Eh?
Kolo alikuwa anakataza Chinedu aache kuongea kupea watu attention kuongelea hizo maneno. Juu anajua the moment wanaongea mi the moment wananichuna chuna.
Oh, so Kolo know very well.
So alikuwa anamwambia asiongee hizo maneno mpaka niko na hiyo hata Chinedu mwenyewe muulize kama anaona profile ya bwanake.
So Kolo alijua very well kuna issue utakuja kusema.
Aonangi profile. Wewe huyo Chinedu ashinda akisema my money, my money, my money. Muulize kama anaonanga profile ya bwanake. Bwanake hata hajamsave.
Woo!
Mimi niliambia Chinedu asinichuna chune jana. Akaanza kuniambia oh, we kinyongi sijui you are nothing sijui nini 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 nini.
So umejua Chinedu aliniambia, wait.
Chinedu mimi
Chinedu aliniambia jana ati wewe ndio ulienda ku approach bwana yake.
Nika approach, nimekwambia mahali sasa niko na namba yako kutoka 30th of August.
Chinedu told me yesterday akinitusi ati wewe ulienda ukaanza ku approach bwana yake kwa
ati wacha nikuulize, sio uko baya. Kwa nini Kora amesema? No, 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 man,
Mimi nika
inbox.
nyamaza.
approach bwanake. Hata watu walikuwa wanakaa kwa live yangu wanajua mimi
Eh.
Wacha nikwambie kitu imeniuma.
sijawahi, and he was my friend. Hakuna kuona Chinedu mimi alinikatia, hajawahi nikatia.
Kitu imekuwa najua kabisa Kora amekatia Chinedu, hiyo nayo 100% sure. But sasa nikamuuliza kwa nini ukatie huyu Kama akuitishi pesa, hata mimi unaniitishangi do. Nikamwambia Chinedu hata yako na kazi.
Nani atisido?
Akaniambia Chinedu afungui business. So sasa hapa ndio nikashika, ai kwani yeye anaangalia watu wako na business.
Plate. Kama Chinedu ilikuwa stable enough angelilia wanaume. Umejua ina
Angekuja TikTok kuboeka, angekuja TikTok kuboeka. Na wacha nikwambie, Chinedu nataka kupea information. Sio wewe peke yako my dear.
lakini mimi Chinedu wacha nikwambie uko na Chinedu Nyakwar.
Mimi unakuja kunikanyanga miguu. Unanikanyanga miguu, unanikanyanga shingo, unanikanyanga tumbo. Jennifer, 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 Jennifer.
Nyakwar, Nyakwar.
Sio wewe peke yako.
Nyakwar. Kolo na Chinedu wajui Jennifer. Jennifer mwenyewe ajui kusema uongo akikasirika. Watawanika. Mimi naona wawachi TikTok.
Unajua Jennifer kuna evidence mingi sana.
Mimi before nikuja online, ngoja nikwambie mali safi.
Mimi alinionyesha nikastuka.
Before nikuja online, niliambia Kolo, nikamwambia Kolo, wacheni kuniharibia jina kwa TikTok. This is too much. Nimekuwa nimenyamaza just because of you. Umeniambia mpaka nisipande kwa level ya Boscan juu hutaki aibu.
Eh.
Ameniambia hataki aibu kwa TikTok.
Na kwani wacha niambie Jennifer, mimi naenda kudelete hii video because naona ni kama
Nikamwambia mbona unalao Chinedu aende akanidiscuss kunitusi kwa live yake. Akanitumia screenshot ya Chinedu akimkanya akimwambia aje kuniongelea kwa TikTok.
Oh, Chinedu alibukanya aje?
ile na kudelete hii video umeachukua screenshot, unitumie screenshot because sasa nimeona mimi ndio nagonganishwa.
Nani Kolo ndo alitumia Chinedu hiyo screenshot.
Wacha niende delete, unitumie screenshot because nimeona nimetumiwa hapa.
But what okay.
Sasa
Kuna comment napenda hapa. Kuna Jonte Manchester amesema Chinedu sio fala, hawezi achana na huyu wanaume juu she needs support. Enemy is poverty. So hata huyu wanaume afanye nini unless huyu wanaume ndiye aache Chinedu, Chinedu hawezi muacha. So bora Chinedu alikuwa analia juu ya support.
Mimi sina haja na mimi nani mali safi kwa mara ya pili sina haja na boma ya Chinedu sina. Na mimi hata nikikutumia screenshot kuna mali nimeambia bwana Chinedu mimi siko hapo kuharibia ndoa yako. Protect your marriage as soon as you can.
wacha kusema marriage.
Start.
Mimi mwenyewe nimeambiwa ile pete ilikuwa ya 30 bob dollars. Ilikuwa tu fake. Si nishaona evidence.
Sasa.
Geoffrey huko dunia gani jameni?
Because sasa nimeona ni kama walikuwa wananitumika. Huyu ananiambia mengine, huyu ananiambia mengine. Nikaja kuposti hao wachawi. Sasa unaona sasa tena mambo imenigeuka. Sipendi kama ni hivi. Huyu ananiambia mengine, huyu mwingine. Sasa mimi nabaki mataani kama ukali vile mdanganya jana nitusi tena.
We Malisafi mimi nimeenda huku nilikuwa kwa phone call. Naona message inaingia WhatsApp. Geoffrey amewapost. He? Ati mulimaliza pesa yenu mkaenda kwa waganga.
Sasa mimi ndio nitakuwa natumika tena nikamatwe.
Mpaka amepost ya kuwa na eyebrows zinaangalia Kayole.
But Kolo hata Kawira ameripoti Kolo alimtongoza. Lakini kusema kweli Chinedu anahisi acha Kolo. Chinedu need support for that guy. Gari yenyewe alienda kwa kokota kadudu kwa branda ilianikwa huko aende. Umeona? So this is what I want to say. Umeona wakati Kolo alikuja kutumia Lion, walikuwa na issue na Chinedu. Hiyo nayo ni ukweli.
Hiyo wakati by the way, Jenny.
Hiyo wakati alikuja kutumia Lion kulikuwa na issue, kuna mahali kuna walikuwa nako wakikosana. Umeona? So
Na hiyo time kila mahali nikienda alikuwa anifuatanga aone kama bwanake ako hapo, juu bwanake anakuanga private. Siku ingine akanipata kwa Snow White na bwanake alikuwa hapo.
oh.
Akaenda kupigia bwanake simu ashuke. Kolo akaniandikia mwenyewe, my wife is calling me, I'll be back. Na hivyo ndivyo alienda akiendanga.
Rose, fungulia Rose.
Mimi nikashangaa sasa mbona ako insecure na mimi na mimi bwanake alikuwa tu rafiki yangu kama rafiki wa TikTok. Kwani mimi sina wanaume wa TikTok marafiki wangu?
So you guys, Jennifer ngoja. Jennifer, by the way, sipendi jina yako ikiharibika. We you guys tulikuwa tu marafiki.
Imagine hao watu wametanish jina yangu vibaya sana this week.
But na wacha ni kwa what is the reason Kolo kukushare mambo ya Chinedu na wewe?
Mimi mwenyewe nimejikuta nikitusi akina Nyakwari.
Hii conversation ilianza aje?
Sasa nikasema wacha sasa nitaambia watu.
Umejua kuna venye sielewi, Geoffrey, kuna venye sielewi, unaelewa? Umejua mara ifike wanaume.
Uelewi wewe uoni sasa mimi ndio nimegonganishwa. Nimeambiwa post fanya hivi. Ni post.
Mi hata kitu ilinifanya nijue Chinedu ako na wivu ni hiyo recording alitumia bwanake akimwambia anaenda kupea wamama coins, ati wamama wenye hawawezi hadi kwenda kumsupport kwa wig kwa saloni yake, sijui kumsupport kwa nini ingine anauza, ati ana waste pesa na wamama.
Niacheni guys.
I'm like, oh, mbona kama yuko kwa TikTok anapeana coins, kwani wengine umangwi na wao?
Wait, wait, wait.
Jennifer, bwana Chinedu alishare na wewe hiyo message.
Hiyo recording ya mdomo, recording ya Chinedu ya mdomo.
So bwana Chinedu alikuwa ana record.
Manina wewe unaniambia apologies wewe.
Okay, bwana Chinedu alikuwa ana record bwana yake.
Umepata lazima usikilize kuna kwa. Takataka hii
Chinedu
No, Chinedu alitumia voice record hivyo bwana yake hivi.
toka hapa. Ndio apologies kwa mkundi yako. Ati apologies.
Chinedu.
Ni apologies nini umbwa hii setani mkubwa uliye mbinguni.
Wait, Nicola alikutumia hiyo video.
Tesono hii. Hapa kuna mbali kwa hii ni TikTok.
Wa?
Kumanina.
Guys, huu wanaume apendi Chinedu.
Ndio maana nilikuwa namwambia jana mimi Malisafi sikuwa na ubaya.
Nani wacha nikwambie hata mimi ningekuwa bibi.
Na mimi sina ubaya na Chinedu mpaka saa hii. Nilikuwa naambia ona vitu zingine mnaekeleanga Nyakwar.
But Jennifer, hebu nikuulize question moja.
So
Nyakwar, wacha niulize question. Kuna stock ulinunuliwa 2 months ago.
wacha nikwambia ikuwa stock. Alikuwa anataka tuwekeane klabu.
Yeah.
Wewe na Kolo.
Alikuwa anataka tuwekeane pombe.
Nyakwar, mambo ni mengi, nikikufunguka ni ile tu.
Wait, Geoffrey.
But mimi nimedanganywa ni stock.
Wait, Geoffrey nani alikuwa anataka kuweka club?
Nimeambiwa stock ingekuwa yako.
Umedanganywa Geoffrey, umedanganywa ndo mliharibia jina.
Yeah.
Adam ya to clarify hakuna bwanake alinipigia simu akaniambia how much did it cost you for your wine and spirit?
Si ndio maana nikaenda kuwaposti wachawi. Unaona?
I love you are so hardworking.
Nimeona hiyo I love your
Nikamwambia ilichukua,
Wait, Geoffrey ngoja.
energy, your
Geoffrey ngoja. How do aliuliza aje bwana Chinedu?
aliniuliza stock yangu ya job yangu, stock yangu na club yangu yote ilinicost pesa ngapi?
alipe
Nikamwambia ilinichukua 800,000.
Aha.
Akaniambia hiyo can we make a meter, 1 meter kwa klabu kubwa kidogo?
ya kwani hata hakuwa anajua sasa hivi anatoka baba.
Nikamwambia yes. So kwa hizo pilika pilika ndo Chinedu akaanza kunitafuta. Mimi nikasema jistaki ndoa za wenyewe ziweze kuharibika. Jennifer kuwa kwa TikTok ndo aliharibingi madoa za wenyewe.
So unajua, so Jennifer, ujue Chinedu anakuharibia jina, wewe ndio ulitokosa bwana yake ukamwonyesha kinene.
Chinedu ndiye ananiharibia jina mambo mabaya, baadaye bwana yake ndo malaya.
Na wewe bwana yako bwana yake ndio malaya, Kitomi.
Sio mimi. Chinedu anaenda kunifungulia live. Ameshinda kinitusi the whole night. Akiniita mimi ni dustbin.
Na hizi vibaba, nini bana hizi vibaba? Nyakwar. Nini bana hizi iko kibaba?
Akaniuliza, nikamwambia mimi kitu imenilemea. Hiyo time sikuwa nimechukua license. Akaniambia how much is your license? Akaniambia, nikamwambia ni 80,000. And how much is your stock can cost?
Yeah.
Nikamwambia like 200,000. Akaniambia naweza nipea nimulipange pole pole. Nikakataa hiyo chance.
Na hiyo ndio nimeona nikaambiwa ni stop.
Sikutaka.
Anaweza kupea nini ulipe pole pole?
Anaweza
200,000.
nipea 200,000 nimulipange pole pole.
Yeah. Yeah.
Wewe hujui.
Nikitaka.
Ungemwonyesha kidogo angekutumia hata ingekuwa ya nini. Ungemwonyesha tu nini? Unakata vaga katakunu. Una bebe.
Sasa Chinedu anakuja okay, mimi siwezi sema Chinedu pia kuna makosa, maybe bwanake ndo amemwambia vitu ndo
Yeah.
So if that is mean, wait, kitu nimeona hapa bwana Chinedu alikuwa anakupea information about Chinedu, alafu wewe yeye Chinedu pia aenda kupea information about you.
asimamishe ndoa yake. Mingi sana, mingi.
Wait, ngoja.
Mingi.
So inamaanisha Chinedu pia alikuwa anapewa information about you.
So yeye akienda kumuuliza nini mko na Jennifer, anamgeuzia.
Atakunya ya kwani ukuwa mpole. Ni sasa mambo imekitugeuka, tumerudi chini sasa tutaanzia wapi? Inabidi sasa hii TikTok siweke.
Umelala ukitusi usiku mzima mkiniita kinyongi kwa Tito, kinyongi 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 kinyongi.
Mimi sasa nitusi watu naanzia wapi sijui nianze.
Guys, huu wanaume ni Nyakwar. Nyakwar, huu wanaume ndio mbaya. Umeona? Huu wanaume.
Alafu sasa wacha mali safi.
Kanairo hata kama Kanairo hata kama niko na game December, siwezi kuwa na game na hizi drama zote. Jennifer ukienda kusearch Jennifer FYP na kuletea kinyongi Jennifer, Jennifer kinyongi. Hata hakuna mwanaume akona kuma yangu kwa TikTok.
Na hebu nikuulize Jennifer, ulimtumia kuma kweli?
Walai, aletwa hapa. Aliniambia, ameniambia, wacha nikuambie na hivyo tunaongea hivyo venye tuko hivyo ine.
Hujai mtumia bwana Chinedu kuma?
Kolo ako one of this life, ako na sudo.
Ako hapa, ako na sudo.
Amedeactivate account main lakini anatuwatch na sudo.
Aha.
Yeah.
Aseme kwa live yoyote.
So basi umepata huyu
So hujawahi mtumia kuma?
Sijawahi, Mungu mmoja.
Na alizaa kuomba mtumie kuma?
Ah, we bwana hapana.
niache.
Ah ah.
Ah, Jennifer ngoja. Alisa kuomba.
Sio kumtumia, wangenyonga angekubali, hata alikuwa
Sijai.
Ngoja Jennifer.
angetumia Jennifer.
Jennifer Kola sai kuomba kuma mtumie.
Ai, hapana mali safi.
Hapo sijaona.
Hapo naona bora hata body language peke yake inaweza Kola sai kuomba kuma, si ndio?
Ai, sijawahi.
Mi kenye nimeambiwa stock ilikuwa ijazwe 2 months ago ya Jennifer. Hapo ndio nikasema
Nani alikuwa nijazie stock?
bwana nani Ya Chinedu. Alafu
Haikuwa stock, ilikuwa tuwekeane, atoe 5 na mimi ni 5, tutoe mita tuweke klabu.
waweke milioni hiyo na
Hiyo nayo nilikuwa nimepanga kumrusha.
Jennifer huyu sio mrefu. Ndio maana napenda Nyakwar. Nyakwar naye
because
Hiyo nayo ilikuwa
amechukua.
hata mimi nimestuka mtu akuweke milioni mzima aje na cha kumit.
klabu.
Hiyo ndio kitu imenistua. But ndio vile nielewa.
Ya, hebu Geoffrey uliza hiyo swali tena. Geoffrey uliza hiyo swali.
Mimi ndio nikakimbilia haraka haraka nikasema sita post message. Wacha kwanza ni waposti Nyakwari na Chinedu ni wachokore kidogo. Wale wakaniambia
So hebu nikuulize, message ilitoka kwa Kolo ama message zilitoka kwa Chinedu?
mimi nimetoka kwa Koro sio kwa Chinedu.
Kolo ndo amekwambia.
Chinedu kwenda kumpigia akakata simu akasema sasa ako so down, hawezi receive.
Si alikuwa ananiambia kwa gari.
Yaani Kolo na Chinedu sahi na ni Jennifer ni kama wako sawa. Na I think sio Chinedu wako na stress
Na wacha
Aliniambia wali break up, aliniambia wali break
pia.
hii story, let me tell you what, Nyakwar ngoja.
up.
Hii story si ya Jennifer. Kolo alianza kukosana na Chinedu hata before wazoane na Jennifer. Wakati Kolo alikuja kutumia Jennifer Lion walikuwa na issues. Umeona? So hii story ya Lion ndio ikakuja ikaleta mambo ikuwe worst, Chinedu aanze kuchunguza Jennifer.
Na hiyo issue yao hata hiyo najua what was the main issue, najua mali safi.
I want one of the two. Walikuwa mimi nilikuja nikakwambia after kukutumia Lion, wait, after kukutumia Lion, mimi nimekuja nikakwambia Chinedu kuna issue na Kolo.
Ishu ni Chinedu alitongozwa na mtu najua.
So Kolo umejua sisi wanaume ukikuwa na issue nani? Kolo Chinedu alikataa kushika simu ya
Alafu wacha nikuambie Malisafi.
Kolo. Nasema uongo au kweli?
Malisafi wewe ni vitu zako unaropokoropoko but hujajua vitu. Mimi nilikuwa nimetafutwa na Chinedu. Mimi nikasema hey, Chinedu tulikuwa tunatusiana sita mtibu haraka haraka. Wacha nifuatilie Koro. Tunajua achiiti Koro hapa anachiita china ingine hii mrefu mrefu. Nikamtafuta nikamwambia, hey, hi, ni Geoffrey. Sasa sikutrust Chinedu by the way. Chinedu akaniambia Geoffrey, huyu msichana ananinyang'anya, anataka mimi niteseke, but Mungu ananionekania. Nikamwambia we nyamaza, hata kama tumewahi tuhusiana, wacha nifuatilie bwana yako kidogo nimuone kama anapenda Chinedu ama mpendi. Kama anapenda Jennifer ama mpendi. Bwanake tumefuatiliana, tumefuatiliana. Unajua mimi sometimes hii time nimekuwa na depression. Tuna chat tu na bwana ya Chinedu.
Alikuonyesha mkundu ama?
Sio kuteka kumani na wewe. Wewe ukiniona leo nimeposti wachai hii, hujui ni nini ilikuwa imefanyika. Wewe unioni saa hii mimi ndio nabaki na aibu. Si heri nifunguke niseme.
Geoffrey funguka.
Alafu
Unajua msifanye wagonganishe hii TikTok nikuwe tena kuwagonganisha.
Ongea basi pole.
Nitaweza wagonganisha sasa. Naweza ongeza chumvi juu juu kwa juu. Nyamujiza hii. Wacha kwanza nitoke live niende ni delete video. Giza naona ni mimi kimenigeuka niache.
Haya Geoffrey alafu Chinedu akupigia alafu
Aje ongea.
I'm not okay right now, wameniingiza kwa traumatized. Huyu ananitext hivi, ananitext hivi. I'm not okay.
unaenda hapo unatutusi mimi na Jennifer.
Sasa nitafunika macho yangu wapi guys mbele ya watu? Mi natumikwa, mi walikuwa wameniambia fungua live. Tuana rahisi tuseme kila kitu. Mi nikasema hapana, wacha ni
Ungeniita kama Kolo yuko hapo, hakuna kitu angeongea.
Kolo alikuwa hapo.
unaona, mi wacha nikwambie, Koro tulianza kutextiana wakati wa nani alikufa, ule wa US anaitwaje?
Angekuwa kama angekuwa hapo yani.
King what? I remember. Akiwa kwa US anaitwaje?
Okay.
King what? I remember. Akiwa kwa matanga.
Okay. Kiwa Sky, eh?
Sasa kwenda kumtext na yeye sijui mjinga ile ku Chinedu anamuuliza nani huyo amekutext, akamwambia soma soma, akamwambia nimeona jina Geoffrey. Ndio Koro akamwambia Geoffrey ameniuliza kama matanga inaendelea aje. So nikamwambia hii, kwa nini Chinedu asikie hivi? Mimi si date na wewe, mimi napenda ule mwanaume mwingine.
Eh.
Hey, didi kobe.
Nimeandikiwa hapa na suda ya mtu mmoja, sitaki kuongea, lakini nimesimamia hapo. It's not good. But Jennifer, I'm so sorry. Nyakwali, I'm so sorry. Hawa wanaume nimejua mnaweza tumika because mko na kuma haki usi hata Mungu. Kwa nini uliniwekea vitu hapa zinapepea bure? Si ungeniwekea kitu inaweza wekea. Mimi vile nimeona stock ya million hapo ndio nikasema kuisha mimi. Kai niwekee milioni mzima mimi.
Hadi Makende siku hizi imeisha Makende. So King Master ana sek Makende 7 hours imagine. Hata kuna muda na mnini. Makende imeisha soko.
Alafu Jennifer, car wash nani alinunua? Because hii kitu iko.
Kawosha nani?
Jennifer, tuambie car wash ya Jennifer.
Mimi sina car wash Geoffrey, niko na club peke yake.
Ah, kwani nimedanganya jamani hii dunia. Lakini nyinyi mmekuja kuniletea vitu za uongo.
Mimi sina car wash.
Kuna ule anaitwa Shania. Shania sisi kwa tumeko-host.
Ati kuna car wash. Bye.
Kuna chai ya msichana anasema anaitwa Chani. Chani sisi kwa tumeko-host. Amesema yeye ni ex ya Kolo.
Oh. Basi Chinedu kama hivi ndio umenidanganya mimi nimekuruka kilo 50. Bwana Chinedu, haki nimeinua mkono.
Lakini Chinedu hawezi acha wanaume juu ya support.
Lakini mali safi hata kama hizi muacha basi hata kuniharibia jina kona zote basi.
Lakini anakuharibia jina for nothing. Na wewe huu wanaume.
Aje ananiharibia jina sana bwana. Yeye ameniharibia jina.
Yaani so wait a minute. Kolo alikuwa anakuambia secret ya Chinedu.
Hey.
Na mbona wanaume wako hivi?
Mimi.
Yaani kila time alikuwa anakuambia mambo ya Chinedu.
Oh. Mimi
Eh?
Niambie.
Chinedu namwangalia, mimi Chinedu namwangalianga hivi namsoma tu.
Na amemengage airport ya Dubai. Nikamwambia Chinedu kwa nini umeengagewa?
Unaona mimi nikiongeanga na Chinedu, mimi Chinedu namwangalianga tu hivi. Sasa nauliza unanifikia wewe mwenyewe bwanako ndo anakuanika.
Alafu wacha nikwambie ukweli. Koro kama uko hapa, by the way uko ni support, umekuja kunipea maneno. Wewe nilikutusi kama kagoro. Nitaonyeshana hizo vitu umenitumia. Nijifungulie nikuwe uhuru. Nikakutusi wewe, weka museka US.
Unajua, wacha nikwambie mali safi. Kolo hakuna evidence ako nayo. Me I have the whole evidence. Juu yeye alikuwa ana delete juu ya Chinedu. Chinedu was so insecure mpaka anaambia Kolo ascreen record simu yake.
Wa?
Yeah.
So Kolo inamaanisha Kolo alikalia Chinedu. Chinedu alikalia Kolo.
Alikuwa anambaka anamwambia mscreen recordie, so hakuna evidence yako naye anaweza tumia nani Geoffrey.
Oh, alikuwa na delete everything.
Mimi ndio the host, niko na kila kitu.
Na according to Chinedu jana, Chinedu aliniambia ati wewe ndio ulienda kwa inbox ya Kolo kumwanza kumwongea na yeye.
Sijawahi. Sijawahi.
So wait a minute, let me ask you, Jennifer.
Sijawahi. Wacha nikwambie, kama mwanaume anakatazwa kuja kwako mpaka na create sundo inajiita Jennifer na anakuja kukaa na hiyo sundo hapo na bwanake na bibi yake anapita hapo na sundo inajiita Jennifer imepanda mpaka kwa box imetulia hapo.
How do you wait, pardon. Kolo
Muulize, uliza Chinedu. Alijua aje? Aliona aje akaunti yangu kwa akaunti kwa nini ya simu ya bwana yake? Email. Aliona aje email?
email yako.
Imejiita Jennifer. Unajua niko na hizi vitu zote mpaka screenshot ya hiyo.
Kwa hiyo mapenzi yenu iliendelea sana mpaka ulimpea email.
Si mapenzi, si mapenzi. I think kuna watu walitoka tu na Chinedu kutoka kitambo tu.
Wacha nikwambie Jennifer, wacha nifunguke sasa. Kolo alikuwa na issue. Mbona Kolo kukuja kukutumia Lion? Alikuwa na issue na Chinedu. Hii issue ilianza kitambo, si wewe. Hiyo naye inaweza sijai kusupport Nyakwar. Hii naye inaweza kusupport Jennifer. Wacha nikwambie, a man kama wanaume ako na issue na bebu wake, obviously wanatafutaga wade mwingine kumentertain, unaelewa? So umeona hata hiyo Lion Kolo alikuja kukutumia. Alikuja kukutumia ndio Chinedu aone wivu because Chinedu hakuwa anapokea simu yake hiyo siku.
Ati yako anapokea simu yake.
Chinedu hakuwa anapokea simu yake hiyo siku.
Kwani sababu hakuna kitu najua.
We, sinakwambia. So alikuwa na issue hata kuna chini na sijui. So alikuwa na issue.
Na issue ilikuwa gani? Wewe kama unajua issue ilikuwa gani wewe?
Hizo sijui lakini they have a problem.
Thank you. Kaujui basi hakuna kitu najua.
Chinedu kuna kapilka pilka. Kuna wanaume sijui alifanya nini chini anyway, hataki kuongea.
Chinedu hajawahi cheat bwanake.
Atawahi hiyo
Siku cheat. Geoffrey apologize ya Jennifer.
Jennifer anitumie screenshot nione ni tofauti na hizi ama ni uongo.
Mimi sikutumia screenshot na kuskrekodia hivi mpaka jana.
Nione.
Ala, mlichat mpaka jana.
Na kwa nini vile mmekuwa na Nyakwar close, Nyakwar hajawahi.
Mpaka jana, mpaka jana. Unajua bwana Chinedu ako na stress by the way, hizi story.
Nyakwar wewe kwa nini hujawahi jua hizi story? Mpaka mimi ndio nikasema wacha.
Hata siwezi Rahabu, siwezi.
Sasa Kadama, wacha nikuulize, hata nikijua hii story, mimi niko na uwezo gani ya kugonganisha bibi na bwana?
Hata wacha nikuambie mali safi kuna venye unaweza protect boma ya mtu pia wewe ujisahau.
Yeah.
Wewe ukuende unaharibiwa jina ati Jennifer kila kitu kitokea una protect watu wengine. Una protect watu wengine.
Na wewe jina yako by the way, jina yako ilikuwa inaharibika vibaya by the way.
Imeharibiwa. Jana usiku mzima Geoffrey huyo amefungua live amenitengenezea video. Ha? Imeharibiwa kona zote.
So mama
Because tangu nione hiyo vitu ati mastok.
Nikaambia after hizi vitu zote zimetokea, nikaambia Kolo, nikamtext, nikamwambia Kolo, ambia bibi yako ache kuniaddress.
Hey.
Kolo alitext Chinedu akaambia watu, akaambia Chinedu waache kupea watu attention. Stop giving people attention. Akamtext text ya pili ya tatu, Chinedu akagretik juu alikuwa live. Akaendelea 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 akaendelea. Akajaribu kunibebeleza ubona yake, akaniambia nisijaribu kwenda kujiexplain kwa TikTok. Like, okay, I'm protecting his marriage, lakini mimi ndio naharibiwa jina yangu. Okay. Hata mimi niko na boyfriend na ana watch hizi vitu zote. Jennifer Kito kinyonge na yeye mwenyewe hiyo na kuma yangu. Like it doesn't make sense.
By the way. So
Pia mimi niko na boyfriend na anani watch.
mambo ni
Lakini Chinedu, we chunga bwana yako bwana. Chunga bwana yako asiende kwa wala nini kila mahali. Cause si ati Jennifer anaongea nao peke yake, anaongea na watu wengi bwana. Umeona? Na iko kibaba. Nini bwana eh? Ni nyege.
Sasa Geoffrey anajificha nini?
Okay. Unajua niliwaambia kabisa mara ya kwanza, mtu akishafikisha 60 years
Mimi aliniambia wali break up. See, I don't think.
alichoka, si ni mzee, unajua tumuelewe.
Alitumia Jennifer message by the way ati wame break up.
Amesema too much drama on TikTok. Amechoka.
Amechoka na Chinedu.
Lakini ako kwa TikTok na Sudu. Yeah.
Ako na sudo, najua sudo yake,
Aliandika tu yeye wame break up na bibi yake.
na ameniambia nisifungue mdomo, ameniambia tu ako na sudo, but anafaa.
Ah, the same same pia mimi lakini ajue Kolo. I'm so sorry to say this but jina yangu hata watu wengine wataniogopa.
Bado huyu Geoffrey ako na maneno mingi Jeni.
Watu wengine hata wataniogopa kutoka kwa inbox.
Mimi niko na maneno mingi umbwa hii.
Wewe unajua story mingi wewe.
Unafikiria Malisafi ni watu wangapi TikTok mzima inaniwatch mtano?
Naona unajua mambo mingi unaficha tu.
Mimi nilikuwa nafuatilia kutoka kitambo. Mimi tangu ile siku nilianza kumtusi ati Kirema Airport. Hapo ndio nilianzia maneno. Sasa ningetafuta nikamwambia jamani msikuje kuje.
Malisafi sio watu wako peke yako wananiwatch. Watu hizi vitu hata kama huja watch, hujakuwa TikTok unapatananga na bloggers
Eh.
Unaona, wacha nikuambie.
wamepost hizi vitu.
Unaona, wacha nikuambie. Hata koro hiyo
But
At the end of the day ndio unaharibiwa
time.
Jennifer, explain
jina.
Wacha nikwambie, nyamaza.
ni poa pia.
Mali safi, wacha niwaambie sasa. Unaona hata hiyo time hata Chinedu akaniambia si tumetoka kwa Google Nation. Nikamwambia ah, wow. Alafu akaniambia wanajaribu kumtafuta but anajaribu kuwalenga. Kora akaniambia mimi nimetoa bibi yangu kwa Google Nation asiwahi rudi. Sasa si ndiye akaanza kumweka maisha mazuri vizuri. Alafu vitu zilikuja katikati vile nani akienda matanga ya nani huyu mwenye alikufa, kama mnakumbuka, kuna mtu alikufa mzungu, okay.
King of the sky, huh?
King of the sky.
Ni King of the Sky. Hapo sasa ndio ule akaanza anamcontrol, sijui mulikie, sijui mimi akaniambia Geoffrey, hata kama ulinitusi hii engagement naona, acha nikuonyeshe pete tulinunua. Walikuwa wamenunua. Unaona Chinedu alikuwa anamwambia andika jina hapo uweke mpaka hapo kwa King of the Sky. Anamcontrol na ule mwanaume hapendi kukontroliwa. Akaniambia Nyako amebaki empty vessels. Unajua na hiyo
Geoffrey, unajua hata huyo mwanaume alitaka alitupatia kazi tuende tu advertise Airbnb. Ni sisi ndio hatutaki kuenda.
Ah.
usiende, si ndio? Akaniambia Nyako amebaki empty vessels.
Kwani tumelipwa pesa mingi aje kwa leo? Ala.
Hiyo time Nyako by the way, na Nyako maisha ilimwendea vibaya.
Ya umelipa pesa poa, ndio nilikuwa nataka uangalie pesa yako.
Ala.
Nikasema wa hivi ndio wame
Margarita kwangu mwambie asante.
Sawa.
Haina shida Nyakwari, usiache kazi. Kazi nayo lazima muadvertise.
So wait.
Yeah, hata mwenyewe ni aliniambia si we have already
Chinedu was na Jennifer.
Yeah.
broke up.
Jennifer, wacha Jennifer. Nataka
Geoffrey hatuwezi enda.
Wacha
kuuliza kitu.
Sasa Jennifer tunaanza aje kuenda kuadvertise Airbnb ya chini ya
nikuambie ni kama venye mimi niliona from my own perspective ni kama alikuwa amekazia bwanake sana. Juu hiyo message alisema we have already broke up with her, I can do anything I want.
No.
Eh.
Oh, alikaziwa.
Akaniambia they want you to go and advertise hizo Airbnb Kilimani.
Nyakwari bwanake alikuwa anataka vitu sifike TikTok ndio achiliwe kwa uhuru, waachane kwa uhuru because alimtoa kwa TikTok.
Wait, na Jennifer wewe ujua. Jennifer, ile nyumba ilinunuliwa au ni BNB?
Oh. Geoffrey unasema aje juu unakaa unaongea ati
Mimi namjua. Bwana yake
Wait,
bwanaka alikuwa
amesema kabisa alikuwa anataka vitu sifike TikTok, waachane kwa uhuru wa amani wa Yesu Kristo hapa TikTok.
Jennifer. Kula alinunua nyumba.
Alinunua yeye, hizo ni za kununua ni zake.
uongo Geoffrey.
Alimtoa TikTok, si nakwambia ukweli hivi, Mungu aliye juu.
Ati Geoffrey anasema nini Nyakwar?
Ati bwanaka alikuwa anataka vitu zikuje TikTok ndo waachane.
Na waachane TikTok pale alimtoa. Hata gari inarudishwa, gari inarudishwa. Ui, na mimi na kamdomo. Mimi siwezi pewa siri hata na nani.
Nimekuambia hiyo gari zina akisema mayoni kama mayoni hiyo gari alipewa juzi na Kolo atumie. Juu Kolo atumiangi gari akiwa Kenya, isikae kwa nyumba.
Gari inarudishwa kwa brother yake.
So alienda kuchukua gari kwa compound
Of course.
Alipewa.
na family.
Hapana, na Kolo alimwambia endee huko.
Na Koro alimwambia ende kwa compound.
Ah, gari ni gari gani?
Kaviti.
Wewe wachana na gari hata kama ni limousine. Sasa hiyo inakukonsana na si bora gari wewe pia madiaba. Madiaba hadi ujue gari ni gani.
Lakini bali sasa ningejua hizi vitu za kuja kulipuka hapa, ningechukua hiyo 1 million nichape stock ya 1 million kwangu ni muonange hivi nasema hivi.
Na ungekuwa mjanja sasa, we ukaenda kucheralia masikio.
Ningejua tu hizi vitu zitalipuka hivyo. Hai, singe waste your chance.
Si ni kama mimi Steve vile alikuwa amenidanganya ananiwekea pesa kubwa ndiye aende Kenya. Nikalalia masikio ati anaenda kunikontrolia organization.
Lakini Geoffrey ubaya yako ulikuwa unataka kubaka Steve. That was the your problem.
Unajua umbwa hii usikuja hapa uniingilie na mfile nimeenda kuchingiza kwa mambo ya watu, nimejipata mimi ndio nabaki nyuma, inabidi tena nianze kudelete vitu niache.
Unatutusi hadi Geoffrey.
Unaona sasa hii milioni nimebaki nikilia umbwa hii.
Unatusi nani mimi?
Taka taka hii kichwa kubwa. Umezaa sasa umesota huko kumanina. Wewe ni umezaa, nani alikwambia uenda kuoa mapema uzae? Sasa hii kimekuramba, eli ungebaki single. Hakuna gift, hakuna anything, hakuna customer. Umbwa chokora umbwa. Ulikuta unaona na picha.
Sasa mimi nimekufanya nini?
Wewe kwa nini unaniingilia na nimedanganywa hivi na hivi na uoni mimi mwenyewe sina hata kipanda Kenya?
Geoffrey, mimi nimekufanya nini? Sasa mimi nimefanya nini?
Lakini wewe bwana Chinedu kama hivi ndio umenifanyia. Usiponiletea rayoni mbili nikurekebishe. Nitakufunja hiyo mguu ingine uengage Chinedu, uengage Chinedu.
So, bwana Chinedu alikuwa amekuletea hizo vitu, alikuwa amekwambia ututusi.
Anike. Geoffrey alikuwa
Lakini bwana
Alikuwa
anafaa.
Chinedu
amesema akuje vitu si analaisiwe TikTok.
ako na hiyo tabia. Umeona
Ilikuwa muanalaisiwe TikTok.
ile wakati alikuwa anaishi na Miniwoi.
JPT.
Umeona ile wakati alikuwa anaishi na Miniwoi, alinitumia Miniwoi ni mjarasi.
Na minuo wako bamba tu bamba, hata walikuwa wanafaa kukuja leo kila kitu ianalaisiwe ishe. Mimi nikaenda nikalewa.
Mungeniita na kwa hapa.
Lakini mimi lakini makosa alikuwa anafanya kukuja kuambia story zake na Chinedu. That was wrong.
Hapana cupcake si.
Na kwa that was wrong. Haki mimi wacha nikwambie.
Alafu sasa mpaka karibu nianze kuambiwa sijui Nyakwari sijui
Mimi na respect na wacha nikwambie mimi kama wanaume na respect kwa hii app ni Apela. Umeona Apela aliachana
Wewe usiniletewe pia. Hiyo cha imetokea wapi?
waliwachana na Nyakwar kwa heshima mpaka hajai kuja hapa kuongelelea nini, unaelewa? I respect that man.
na alimsaidia
Lakini Nyakwar alimchamba kweli kweli.
No.
but Nyakwari hakumpea hata kuma, alikasirika.
Utachamba aje mtu napenda? Malisafi unachamba aje mtu napenda? Hawezi nichamba.
Lakini napenda vile alibehave.
Atupa was just chilling.
Alibehave poa. Akaachia ndugu yake akitusiwa hapa.
Eh.
Saki ni brother yake hapana ndugu yake.
Na hata Solo alikuja kaachana na Pamela.
Na ushaigundua ukiuliza Solo mambo ya Pamela nakwambianga network imepotea simu. Ah, mnaongea hiyo story inaisha.
Yeah.
Na
But hao
Hapendi so.
mimi Malisafi na mimi ukiniulizia unajibiwa aje?
watarudiana.
Eh?
Anasemanga nani alikwambia tuliachana, tumeachana na Nyakwar?
Anasema amesema ulikuwa mtamu.
Mali safi, mimi sijalala na huyo mtu tafadhali.
Aliniambia ulikuwa mtamu.
Hiyo ni
Mimi
Nani
yako.
nilimuuliza akaniambia unaweza
unafaa Jennifer
Nilikuwa
fananisha pH na
unafaa
nishaijua
Kavi.
kushikanisha hivi. Wacha nikuambie ukweli mali safi, nyinyi ni vile tu. Ukumbuka ni mimi ndio nilikuwa famous hiyo time.
Ah.
Famous guy.
Sasa mimi nikafungua, haina shida Jennifer, wewe sikiliza, nilikuwa famous.
Ulikuwa famous wapi?
Nikaanza kutuma akina Nyakwar, fanyeni fanyeni hivi mpaka Nyakwar wakaingia kwa vijiji pale wanastuka. Sasa Saki wakatokea from nowhere. Wakasema, Geoffrey, unaweza nipea hii timu yako iende kunifanyia something Kisumu.
Ah.
Silikuwa ziende sweta zangu wakiwa wamevaa timu Geoffrey.
Aha.
But sasa Nyakwar kamwambia, kama ni wewe wacha tuchange my uniform sasa.
Aha.
Wakashona masweta zingine hey, vile kwambia watu wa Kenya wale
Nyakwar alichinji hiyo maneno.
yeye ndiye alichange mpaka masweta nikapata zimefaliwa, wakapewa mahoteli kila mtu, akina Star, akina Ndewa, wakaniachia sweta zangu Nairobi sikiwa timu Geoffrey.
Thank you, sis.
Ah.
Hapo ndio nilistuka Nyakwar nikasema, halafu Nyakwar kesho
Hapo ndio nani na baada Nyakwara Dinywa lini Kisumu? Hii sio nilokanga uongo ama ni ukweli?
akudinywa ni ile walipewa marumu kila kitu za kulala kukula vizuri. Sasa huyu kuenda kuchua ni watu wako na do.
Thank you, Geoffrey.
Mi ndio niliwafanya hao watu
Na ilisemekana Nyakwara sijui alibit, kumbe ilikuwa uongo hiyo story.
akudinywa, labda ilikuja kudate baadaye baadaye, Saki ndio akaenda baadaye. Buratake kuna mwenye alikuwa yusa. Mi ndio nilikuwa na jua jua, mimi ndio nilikuwa tekongi. Wachana hao wamekuja kutongozwa. Hata Steve mimi ndio nimemleta kwa rim light hapa TikTok. Mpaka Chinedu kwenda huyu ati Chinedu kai huyu Chinedu kunipea udaku imekuwa china kwa mdomo. Jennifer kwenda kulala kwa kiti ya Steve.
Bobo, ulikuwa kwa saluni yangu gani? Aha.
Sasa tena umeanza stori za Steve hapa.
VIP, ulikuwa VIP au regular? It Bobo.
Anasema Steve alikuwa amebuka hoteli
It
Kwani uko na
kabisa.
Bobo.
saluni ya VIP na regular?
Yeah, It Bobo aliniambia I was at your salon, the service was nice. Ulikuwa VIP au regular?
Ah, nani mali safi ameshaoa, msiende huko. Ukishaoa kuisha wewe. Enda ufungue sasa monansia. Watu waanze kunyoa vinembe. Mtu ukishaoa wewe kuisha.
Wewe nilikuwa. Geoffrey Bujao leo unataka kunichapa na kuona kwa umbali sana.
Mtu ukishaoa wewe fungua vitu zingine, utuusie machacha sa iPhone, chacha sa Samsung. Unaenda kufungua vinyonzi na sasa mimi nitapewa bwana Chinedu, nimekusamea kucha unitumie gari.
Wacha tugie mboka tuambie guys, niwaletea sai chai mniambie asante, hata mboka imeanza.
Hebu timu Geoffrey nipe nguvu niendelee kugonganisha watu.
So tubaki na supporter wetu. Guys, tubaki na supporter wetu. Tubaki na supporter wetu wanatupaka nao chai tukua kwa guest. Wenye walikuja hapa juu ya chai waende.
Timu Geoffrey nitieni nguvu, nitieni nguvu, nipeni maji niweze kugonganisha dunia ya mbingu na nchi.
Thank you.
Timu Geoffrey msiniletee ujinga.
Thank you watu wangu wa taps. Thank you so much.
Twende naro, twende naro, sukumaneni guys, nipeni nguvu.
Nimeona Call Me Prime, nimeona kuna best yangu the what?
Nipeni nguvu ndio nilete my evidence.
Guys, let's go times 2.
Nitieni nguvu. Thank you. Sasa mimi ndio niko na
Well, thank you babe.
Nimeona kuna
nguvu.
Thank you so much.
kabesi yangu hapa anaitwaga Call Me Prime, Call Me anaitwaga the what?
Kutokangu changu.
Jamani, timu Geoffrey nini mnanifanyia tena? Ni mambo makubwa haya nafanya.
Mama na tu address.
The only what?
Mi najaribu kuwaunganisha kwa grupu, sasa hii ni nini
Nilikuona hapa, hebu nifungie game moja.
Geoffrey kuna nani?
mnanifanya namba
Jennifer kwenye mwenye anasema hapa ulipata sijui ni license umtext, anitext.
Ati?
Huyu anataka kumuibia.
Races mimi ndio niliconnect ndio wapewe.
Nini hiyo?
Jenny alikata license. Anasema umtext kama ulikata license.
Ya drink and
Nilikata na pesa yangu, si pesa ya bwana
Ukitaka anasema ukitaka license umtext to them.
mwitie hebu nitumie. Mwitie leo nimekunywa.
Crown pressure.
Guys, tusinge.
Lakini watu wameniharibia jina kwa hii app. Hey.
Guys, I need 9 roses. 9 roses, guys.
But Jennifer, mimi ningekuwa na wewe ningetombwa kwanza ndio niache mtu.
Guys, 9 roses.
Eish.
Thank you watu wangu.
Nibaki na.
Thank you, babe.
9 roses.
Nine roses.
Umeachwa.
Yaani Geoffrey, delete hiyo video yenye umetuka.
Guys, seven more roses.
Geoffrey, toa hiyo video
Twende nalo.
9 roses.
umetutusi nayo.
Sunu sina, thank you so
Hi
Ah, wacha hiyo video
much. 9 roses guys.
Fileme.
itrendi kwanza,
Everyone rose.
Fileme lazima ningekuja
siitoi leo wala kesho, itaenda 3 days mbele.
Guys, kila mtu atumie rose guys. Kila mtu anitumie rose.
mambo ya kupika mama wenyewe hii na bo.
Roses, Roses, Ramek, thank you.
Guys, kila mtu anitumie rose guys.
Alafu mpite kwa Kisimu tu support
Guys, five more roses.
Oh yeah, roses, different people.
guys, tuko na
Two roses, two roses, two
kesho
Rose.
roses.
tunafungua TV ya Wakisimu kuja.
Jasmine, thank you.
Nakataa kurudi.
Ramek amekuja kutuambia.
Jamani.
Nyakwar umefungua?
Guys, times 3, times 2, times 2 nitumieni gayoni.
Ai, Suzana.
Abakusiba liba nongo pre mokali.
Yo, thank you babe.
Kama tumetuma kama imeniina.
Times 2. Times 2. Ati mimi number 3 seriously?
Hatujafungua.
Sasa tujafungua.
Ah, mi celebrity mkubwa.
The only prime. Hebu nishindie hii.
Thank you. Wamekataa kunifungulia hata speed.
Ah, hii kama munitumii times 2 hiyo nayo muache ujinga.
Jennifer, kuna pesa hapana. Mimi niko na mtu. I respect the
Guys.
Thank you, Susanna, babe.
man I have.
Thank you, my love. Thank you so much.
Nani Nyakwar kumbe amefungua takataka ina ndanganya.
Mimi sijafungua speed, imekataa.
Gidok baza ukipia liech.
Hey! Hey! Ni mufinembe, vinembe vinajiuza.
Mimi sijapata speed challenge, ona huu wazimu.
Umepata.
Mimi sijapata, imekataa kunipea, singekuwa 2K, ingekuwa Galaxy.
Sasa nitapata aje na imekuja nikiwa na 5 na nimetumia madigari moja chinge kwa sasa hii niko na 15 ama 2K.
Thank you, Ramek MVP.
Jeff naye ana kelele. Nilikwambia ukunywe pombe za mataa.
Kwani mali safi ya
Unanitukana takataka na uko na kichwa kama doli.
Guys, mbona niko na 125?
Baki
Nilikuwa na gifters wangu wakubwa hapa wameenda.
hapana, haukuwa na gift, gift walikuwa wetu.
Hata one of them aliniambia nicheze game.
Wenye wanakuwatch ndio
Okay, only
JPT hivyo ni wananidanganya, alafu nikufa kinyongi na rekodiwa TikTok mzima.
wako, magifta walikuwa wetu. Malizavi wenye wanakuwatch ndio wako, magifta walikuwa wetu.
Yeah.
Sawa.
Mali safi ako na business ya masarudi. Wewe ungefungua bar ungekuwa na customer daily. Sasa wewe unaenda kufungua saruni na watu hawashuki daily.
Ah, atakula kazo madini na kunywa pombe mali safi.
Malizavi hawezi fungua bana kunywi pombe.
Sasa Jennifer aliwekewa ugui last month, lazima amalize 3 months. Sasa mtu atarudi saruni every day. Sasa ungefungua klabu ni every day.
Na Geoffrey, pombe pia huwezi pata Monday watu wanakunywa Tuesday, vilabu pia watu wanaanza kunywa Thursday mostly.
Mtaniua. Hapana, sisi tunakunywanga daily. Sahau hiyo nayo.
Hiyo daily maybe ni moja moja, lakini watu sana sana huingia kwa bar kwanza Thursday, Friday.
At least moja moja, but saruni huwezi shuka daily moja moja.
Weekend. Weekends, eh.
Lakini jamani, si pombe ni 1 euro.
Hata sisi weekend ndio watu wanakuanga kwa bar.
Lakini mali safi nilisikia huko Germany pombe ni cheap.
Pombe si ni 1 euro bia. Ndio maana watu wanalewa mpaka wanakuwa wazimu.
Ndio hiyo €1 umepata 137.
Sijaisikia pombe ya 1 euro.
Thank you. Chepo, kama Chepo umechange jina yako umeirudisha.
Guys, nice for me guys, nice for me, haki ya Mungu guys, mnitolee hii aibu.
Thank you, my love, for the money.
Mnitolee hii madharau guys.
Susanna,
Guys, mnitolee hii madharau.
Aibu gani unaonekana wazimu?
wangu mfollow gifters wetu.
Edi,
Susanna Maltox, thank you mama, thank you so much.
Edi wachana hawa ni wazimu.
Mirema tunakunywa. Mirema mnakunywa kila siku. Watu wanaenda kazi saa ngapi?
Guys, imagine mimi niko 137. Surely.
Madia. Madia mai uko 137 uamini. Mfollow Susanna wangu. We uko 137
Guys, mtu mmoja Mungu anitumie gift
But Jennifer, wacha niache
Ah?
sasa hivi.
hiyo video kwangu. Hiyo je video siwezi iachilia, nimeona inaharakisha, siwezi wacha itrend siku mbili tatu, nitaidelete ikitrend.
Enda ututoe hiyo video.
Ah, Geoffrey delete natuharibia mjina.
Si poa, si poa Geoffrey. Hata before hujapost hiyo video ungekuja tuambie kwanza. Sasa imagine umetuaibisha kwa watu wangapi hapo?
But si nimekuja baadaye ndio niwaulize.
Thank you.
Enda ututoe kwa hiyo video.
Kama vitu zishaharibika ndio umekuja kujua una.
Okay, tukimaliza hii live unaenda kuidelete kabla watu wasiende kucomment huko sana guys,
Oleta, thank you so much. Guys, times 2, times 2, times 2.
Mpaka Steve ameniuliza siku hizi umeanza kunyonga.
Guys, times 2 guys.
Hey.
Mimi nashindwa times 2.
Si hata Steve siku hizi ni kinyonge, kumbe Steve alikuwa msomo.
Times two guys, times two guys, times two, anything
Times 2, times 2.
Two times two.
times two. Anything times two.
Guys, anything unanidropia inakuja times two.
West the limit.
Anything sahi.
Hiyo video yangu yake vile ni tamu.
Malizana na tukikula mizizi na wewe saa hii sasa.
Ha?
Naona tukikula mizizi na wewe sasa.
Times two. Hiyo video yangu yake guys, nimeenda kuwachokola nichidedi wamenidanga.
Eh, umetuchezea ngoma mbaya. Ate umeenda kwa wachawi mkapeleka kwa waganga.
Umeharibu pesa yetu. Jipeleka kwa waganga. Ati badala ya
Alafu nikakimbia bio bio kwa nimekimbia bio bio kwa TikTok zenu.
Alafu Nyakwar. Umechukua video ya Nyakwar wakati alikuwa ameanza kutrend kwa TikTok, eyebrows zinaangalia Kayole.
Nikachukua Jennifer zile mmeparara haraka haraka nikake.
Hey, Nyakwar. Nyakwar umeteseka kwa mikono yangu Nyakwar hawa.
Aliharibu kwa waganga. Guys, unifungulie guys, mimi nimechoka kudharuliwa jameni,
Ati ameharibu pesa mingi.
Akipeleka kwa
Twende
mnifungulie hii.
wanga.
nalo 5 roses, 5 roses guys, 5 roses.
Guys, six roses, six roses, everyone rose guys.
Nifungulie screen, 5 roses.
Guys, hiyo video, hii video hiyo.
Guys, mnifungulie speed,
5.
Five roses.
six roses.
Kolo nipe roses moja.
5 roses, 5 roses.
Basil, thank you. Watu wangu wa roses.
Guys, one rose, one rose.
One more rose, one more roses.
Guys, everyone rose.
Roses moja moja, one rose.
Guys, roses. Roses tupate speed challenge 10.
Watu wangu one rose.
Roses.
Brenda, thank you.
One rose, watu mnaniwatch.
Guys, two more.
Wacha nikuonyeshe kabisa.
Guys, rose, rose, rose guys,
One rose.
Two more, two more
everyone rose.
One rose.
roses, Lux. Thank you. Alvo, Alvo.
Rose guys, everyone.
Bora watu waseme wa comment sana.
Thank you, roses zimetosha. Roses chiri zimetosha Joyce.
Guys, hatujafungua tena.
Na imekimbia
Hii ni laana gani? Ah.
times two. Times two guys, finyeni hiyo, msitupe roses.
Aya, times 2 sasa, times 2 sasa, times 2
Haki
Times two.
imeanza.
Lamek nisaidi. Sio Lamek, hata watu wengine guys.
Haya, hata chochote unatuma times two.
Tepo uko hapa, finyeni pale.
Guys, tuko number 2.
Finyeni pushing rope. Pushing rope.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.